Pastor, mimi nasema asante. Nitakuwa nakuja. Unajua sasa ile kazi nilikuwa ilikuwa ilienda vurugu vurugu hivi ikasimama. Lakini kanisa nitakuwa nakuja.
Karibu.
Sasa kwa hiyo maneno huu ndio mdosi. Wacha alete ile nyako nayo, pastor kule sapa leo.
Haya, haya. Wewe fanya hivyo mdosi bwana. Nimenunua saba wewe. Leta hiyo iko ni kule saba leo. Sio lazima. Na nani yule amelipa saba? Kuna wenye nimeongeleza hapa hamjanilipa saba. Wewe mdosi leta kitu tukule saba leo. Maana hao wamepona. Hapo mmesupaa. Mnarudisha chini kabisa. Ndio mtu akiongea hii inaongezanga na ile. Yes baba, barikiwa sana. Na upokee hiyo nyota ya pesa kwa jina la Yesu. Nimekula saba. Kuna shida. Mnapona nikikula saba na nyinyi mnakula saba. Niruhusu nimalizie pale kwa maana si nimemaliza kuongea na wale nilikuwa naongea nao. Kesho ndio nitaanza mapema saa sita, kesho ni Friday. Kesho Friday nitakuwa naanza kuongea na watu mapema ndio watu wengi wajue shida yako na wewe usikose kukuja msichana wangu. Na wewe sasa utakunywa mesa ya Bwana na mwili wa Yesu Kristo upone.
Kazi
Musa amefutwa leo. Si nilikwambia? Jana si ulikuwa hapa? Jana si ulikuwa hapa?
Eh.
Si nilikwambia ule shida itakuleta tu.
Sana
Hebu muongezee maiki. Jana ulikuwa masaa kama haya. Nikakwambia usipofanya hiki kenye ninakufanya, utakuja tu wewe mwenyewe. Mzee amefanywa aje?
amefutwa.
Amefutwa kazi. Nilikwambia. Swali nilikwambia.
Lakini hukuniambia juu ya mzee.
Nilikwambia uvunje hiyo madhabahu. Si nilikwambia?
Sasa ilikuwa nivunje jana.
Ulikuwa uvunje, ni leo ni jana nilikwambia.
Eh.
Nilikwambia ukikuja hapa mara ya kwanza, kumbuka. Ukinieleza kuhusu mtoto yule ambaye nikakwambia hii ni madhabahu inazunguka kwa hii familia yako na msipodili nayo itawamaliza. Ukaniambia pastor, nitajipanga. Si unaona unajipanga mpaka saa hii? Umeona vile unajipangua? Mzee ameacha kazi wewe.
Si unaona anapangwa sasa.
Sasa mzee ameacha kazi, ameachishwa kazi. Mzee ameachishwa kazi na wewe mwezi mmoja utakuwa chini ya utembee. Miguu itakuwa imefura, unashindwa kutembea kwa sababu hii madhabahu imeanza. Sasa hata kukaa unashindwa kukaa, kutembea ni vitu zinakudunga, unasikia mpaka hapa juu. Nakwambia hii ni madhabahu ya kiuchawi. Uishughulikie mami, hama pia nayo miguu ikikataa kazi uende.
Ndaishughulika.
Shughulikie hiyo madhabahu. Nilikuelezea mara ya kwanza kwa sababu kukuwa unaumwa unasongeza mbele. Carry forward, carry forward, carry forward. Lakini mzee hata kama amefutwa nitamrudisha kazi, ukikunywa damu ya Yesu Kristo arudi kazi.
Amen. Amen.
Tumalizie hapo. Kesho wale mwingine mmechelewa mkuje mapema. Na ilifa, ha?
Pastor muombe asirudi kwa hiyo kampuni, pengine apate kwingine.
Njoo kwa madhabahu. Sikiliza swali nikuulize hivi. Niwaulize swali. Mtu anaenda kwa mganga biashara inuke ama anaenda kwa mganga wakati biashara hajaanza biashara? Anaenda kabla uje kwa madhabahu. Kama yule amekuja kwa madhabahu, nimeongea na yule amesema nunulia pasta saba, haujui ni nini alikuwa na connect kwa madhabahu. Immediately vile amefanya, nimesema atapata kazi. Hiyo kazi ameiconnect na ile sacrifice yenye ametoa kidogo. Haya, chukua sadaka yako nzuri, tumtolee Bwana tunapotumia mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo.